Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula constituency, South Bukusu Ward. Pia mimi nimeamua hii kazi ya MCA, pia mimi nataka. Kwa hivyo watu wa South Bukusu Ward wajitayarishe kwa ya kwamba mtoto wenu anakuja nyumbani. Nikiingia kwa mada, sababu mumekuja kusema hapa maneno ya Edwin Sifuna. Mimi nataka kuambia Edwin Sifuna, tunatoka kaunti moja na Edwin Sifuna kule Bumula. Nataka kuambia mtoto wetu, hii mchezo anachezewa na watu wa ODM, aangalie mapema, sababu hata Ababu Namwamba alichezewa hii mchezo akatupwa nje.
Eyawa.
Saa hii baba Raila Odinga anatumia Edwin Sifuna kuleta propaganda hapa ati broad based government hawayuko ndani. Na huyu Edwin Sifuna mmoja, huyu baba Raila Odinga anampea pesa kidogo, anasema enda Citizen, enda NTV, danganya wananchi ati hatuyuko ndani ya serikali. Mimi nataka kuambia Edwin Sifuna, wajinga wameisha Kenya, my friend. Wajinga wameisha Kenya.
Eyawa.
Na huyu Edwin Sifuna anajipiga kifua, nilimuona kule akiwa kwa matanga. Anasema mimi ni Mbukusu kamili. Uliza Edwin Sifuna achukue hata MCA mmoja wa ODM kule Bumula kama ako. Hakuna. Alafu anajipiga kifua pale kwa matanga ya Ngondo wele. Mimi nataka kuambia Edwin Sifuna. Edwin Sifuna, wacha nikwambie. Bwana, sisi kama jamii ya Western, usituuzie hiyo chama. Na hata wewe ukikuja kwa Western utatoka mbio na hiyo chama. Sababu saa hii watu wengi ambao wako kwa ODM na wanatumika vibaya ni jamii ya Waluhya. Mimi nitasema hapa leo ukweli.
Eyawa.
Wale wanatumika vibaya ni jamii ya Waluhya. Ukiangalia Ababu Namwamba alitumika wakatupa eteke. Saa hii kuna mwingine huko anaitwa Edwin Sifuna. Siku hizi ako busy tu, anaendanga kwa media, ako Citizen. Anakuja kutuuzia propaganda vile vile ODM ati ni chama mzuri. Hiyo ni chama ya majambazi. Nimesema ODM ni chama ya majambazi.
Eyawa.
Na mimi nataka, na kama mnataka kujua ODM iko na magunzi wangapi? Mpaka MCA ni maguni. Wewe unafikiria na wadanganya hapa? Mimi nataka kuambia Edwin Sifuna mtoto wetu, hakuna Mbukusu anafuatanga Raila Odinga, wacha ujinga.
Eyawa.
Na anajipiga hapo kifua ati mimi ni Mbukusu. Wewe ni Mbukusu, wewe ulikuja na mama wewe. Edwin Sifuna alikuja na mama. Yeye ni Mbukusu wa wapi? Wewe ushaona Mbukusu mwenye anafuata Raila? Kutoka Wamalwa akufe. Hakuna Mbukusu mwenye ashaenda hiyo njia. Unaona wewe, acha niongee yangu, wewe uliongea yako. Naambia mtoto wetu atoke huko, anadanganywa. Anakuja hapa kutudanganya hapa, sisi tuende hiyo njia. Kitu ingine nataka kusema, jana tuliona mahakama ikisema Rigathi Gachagua Mwilu alikuwa na makosa kuweka judges, hana uwezo. Mimi nataka kusema hivi, Rigathi Gachagua ako kilini kama pamba.
Vile Anne Waiguru alikuwa
Rigathi Gachagua ni mtoto wetu na tunampenda. Na mimi niliambia Riggy G, hii game tunamaliza mapema. Riggy G kama Mount Kenya, tengeneza Kalonzo akae Ukambani. Alafu ambia Matiang'i akae Kisii. Alafu George Natembeya akae kule Western. Sisi tunataka Kalonzo aongee Kikamba kule Ukambani. Rigathi Gachagua aongee Kikuyu. Rigathi nani Matiang'i aongee Kikisii. George Natembeya aongee Kiluhya. Alafu tupatane na ama Nilotes wameweka chairman mtu wao. Wallahi billahi nyinyi tutawaosha asubuhi. Wewe unangoja ukabila iishe? Haiishi. Sisi ndio tutaendelesha hiyo ukabila mpaka tung'oe Ruto aende nyumbani. Sasa nikimalizia nataka kuambia Rigathi Gachagua mtoto wetu, kaa chonjo na ukae macho. Nilotes wamekuja mpaka kwa IEBC. Wanataka kutupanga, hamtatupanga sisi. Tutawanyorosha asubuhi.
Mwaka 2002 kama Wakenya waliungana watoe Moi, wakasema serikali ya ulaghai imetosha, serikali ya kuchanganya vijana. Au watu ni wale wale vijana, kama sio nyinyi Mkubali Ruto amalize term yake. Kama sio nyinyi vijana, solution haitatoka kwa hao wanaume. Kalonzo in 1985, Kalonzo was a minister for education. Ni idea gani mpya Kalonzo analeta kwa meza saa hii?
Hapo muongea point.
Ni nani atakuja kukomboa Kenya kama sio sisi vijana? Mimi natarajia na naota siku moja yenye Kenya itaongozwa na kijana mwenye ako chini ya miaka 50. Nataka vijana mufikirie vizuri. Ni hao hao walituambia Ruto ndiye ako na suluhisho zote. Leo hii Gachagua anakuja kutuambia ati lazima tumuunge mkono atoe Ruto. Ni nini anakuja nayo tofauti na Ruto? Tunawaambia nyinyi vijana, tunataka development ya ukweli. Kama elimu haiwezi boreshwa, mpatieni rais wakati afanye kazi. Kama barabara haiwezi kuwa sawa, tupatie rais kazi, time amalize kazi.
Mr. Speaker, Trans Nzoia, control Trans Nzoia, Mr. Speaker.
Mimi nawaambia nyinyi vijana, jukumu lenu ni kuchukua ID. Jukumu letu ni kuchukua kura. Sisi tumewaona hao wanaume wote, hakuna mtu mgeni kwa hii Kenya. Matiang'i amemishandle Miguna Miguna, Mkenya mwenzake amemtoa, amempeleka mpaka huko Canada, kurudi akampeleka mpaka Dubai.
Do mimi hapa. Mr. Speaker, Natembeya. Na nimerudi leo.
Je, tukimpatia Matiang'i power atafanyia Wakenya nini?
Control yangu, Mr. Atatuua.
Tunajua ile kiwanja ya Ruaraka, nani alinyang'anya watoto? Hatuwezi danganywa tena. Vijana tumesema ni sisi, kama sio sisi, rais apewe time amalize miaka yake 10. Tunasema hii Kenya lazima vijana tusimame kama sisi. Nataka shida iko Kenya ni parliament. Nataka hii parliament tufagie kila mtu. Nataka kila mtu ako kwa hii parliament waende nyumbani. I dream of a government where young people will run the affairs of this country. I dream a parliament where devolution will be the matter of the subject. I don't dream a government where people will debate on the basis of money that have been given to them. We saw what happened in the Finance Bill 2024. Right now they are putting 2.3 billion for the renovation of State House. I need a parliament that can stand with the people and say that this is wrong. Talking about the people of Homa Bay, I want to thank you, the people of Homa Bay. You showed us the respect that Kenya deserved when you gave MP Ong'ondo Were a very peaceful send-off. We want Kenya to be peaceful. We are warning the governor of Homa Bay. We want you to tame the temperatures of politics in this country. Don't intimidate people. Don't blackmail the youth of this country. We are not ready to carry stones. We are not ready to fight for our leaders. Let the people of Kenya decide on the country they want. These 9 people, I'm telling you, the youth of this country, will not give you the solutions to our problem. Our problems are our own issues. If we cannot find a young man to sort it out, let the President of the Republic of Kenya do his work. Asante sana.
Thank you, kiongozi.